Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Kulingana na ripoti zinazosambaa sasa hivi, Rais William Ruto ameweza kufanya mageuzi mengine makubwa serikalini baada ya kuweza kumfuta kazi mwenyekiti wa idara ya KRA Ambassador Francis Muthaura na kuweza kupatiana nafasi yake kwa mtu huyu maarufu nchini. Idara ya KRA ndiyo idara iliyo chini ya mamlaka ya kuweza kuokota ushuru nchini na kuhakikisha kuwa ushuru huo unatumika vyema serikalini. Katika maongezi yake, William Ruto aliweza kusisitiza ya kuwa ili tu nchi iweze kuendelea, basi ushuru unafaa kuokotwa kisheria na bila dhuluma yoyote. Asubuhi ya leo, kulingana na ripoti za uhakika zilizoweza kusambazwa, ni kuwa President William Ruto ameweza kumwandika kazi mwenyekiti mpya katika idara hiyo ya KRA, huku akiweza kumwondoa Francis Muthaura katika nafasi hiyo kama mwenyekiti wa KRA aliyeweza kuteuliwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. William Ruto asubuhi ya leo ameweza kumteua au kumwandika kazi Antony Ng'ang'a Mwaura kama mwenyekiti mpya wa idara hiyo ya Kenya Revenue Authority na kuweza kumwondoa Francis Muthaura. Antony Ng'ang'a Mwaura ataweza kutumikia kiti hicho kama mwenyekiti wa KRA kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Hata hivyo, Mwaura ameweza kumreplace Francis Muthaura aliyeweza kutumikia kiti hicho kwa muda mrefu tangu utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hiyo ni baadhi ya ripoti ambazo ziliweza kusambazwa mitandaoni kuhusiana na kazi mpya aliyoweza kuipeana Daktari William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii mpya yake William Ruto ya kuweza kumbadilisha mwenyekiti wa KRA? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.